Moja kati ya sakata kubwa ambalo lina trendi sana hivi sasa katika ulimwengu wa soka ni sakata linalomhusisha Bernard Morrison na klabu yake ya Simba, kwani tumeona Simba wametoa taarifa wakisema kwamba wamempa likizo mchezaji huyo Bernard Morrison mpaka hapo ambapo msimu utakapokamilika, na ni kutokana na matatizo ya kifamilia aliyoyapata. Lakini kitu ambacho kinaleta utata ni juu ya taarifa ambayo Simba wameitoa, na ukitafsiri kifungu baada ya kifungu, wengi wanaitafsiri kama ya kwamba Simba wameshaagana na Bernard Morrison na huenda asirudi tena klabuni hapo. Na kupitia ukurasa wao wa Instagram, Simba wameposti taarifa inayosema klabu ya Simba imempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison na ya kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Bernard Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kusaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup pamoja na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitoa kwake kuipigania klabu yake. Simba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 13 Mei mwaka 2022. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo Simba waliitoa kuelekea kufuatia sakata hili la Bernard Morrison kupewa likizo ya mpaka mwisho wa msimu. Na utuambie hapa kwenye comment section taarifa hiyo wewe unaitafsiri vipi, kabla sijakuletea maoni ya wachambuzi mbalimbali. Na kupitia posti hiyo, moja kati ya comment ambazo pia zilizua utata sana ni comment ya Haji Sunday Manara ambaye yeye aliweka comment ya emoji vya kucheka, na pia Bernard Morrison mwenyewe alicomment akiweka hashtag one team, hashtag one dream, hashtag nguvu moja. Na tafsiri ya Bernard Morrison inaonyesha ya kwamba bado hakuna tatizo kwa yeye kuondoka Simba, na tumeona pia hii leo ameingia kambini kuwaaga wachezaji wenzie kwa kile ambacho yeye anaendelea nacho, kwa maana ya kuondoka Tanzania kwenda nyumbani kwao nchini Ghana. Sasa hapa nakuletea yale ambayo watu wengi wameyatafsiri kwa utata. Tukiangalia taarifa hii, kuna kipengele kinasema Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Bernard Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Hapa inaonyesha ya kwamba Simba wamekaa na Bernard Morrison kuhusu kujadili namna ya kumalizana, kwani tunafahamu kwamba msimu huu unaoisha ndo mkataba wa Morrison nao ulikuwa ukielekea mwishoni. Hivyo kabla mkataba haujaisha wamekaa chini na kukubaliana namna ya kuachana vyema bila kuwa na mgogoro wowote. Kipengele kingine ambacho watu wamekiona kina utata hapa kinasema Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Hii inaonyesha ya kwamba katika hali tu ya kawaida kama mtu anakuaga mara nyingi huwa anashukuru kwa yale ambayo umemfanyia, kwa yale ambayo umemsaidia. Hivyo kitendo cha klabu ya Simba kumshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote, maanake kipindi hicho kimeshakwisha. Hivyo inaonyesha dhahiri kwamba Bernard Morrison na Simba mkataba umeshakwisha na huenda tusimuone tena Bernard Morrison msimu ujao akivaa uzi mwekundu na mweupe katika mitaa ya Msimbazi. Kipengele kingine pia chenye utata inasema Simba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Hapa inaonyesha kabisa kwamba Simba inamtakia kila laheri mchezaji huyu huko katika safari yake ya soka. Kwa maana yake ni kwamba kila laheri ya soka, kama angekuwa Bernard Morrison anarudi Msimbazi, basi huenda wasingemtakia kila laheri katika safari yake ya soka hapo baadaye, lakini hii inaonyesha wazi kwamba hiyo ndo njia pekee ambayo wamemalizana na tayari kila mmoja ameshika 50 zake, na huenda baada ya msimu au baada ya mkataba wao rasmi kwisha tutamuona Bernard Morrison akicheza katika klabu nyingine tofauti na Simba, lakini bado hatujajua atacheza ndani ya nchi au nje ya nchi. Kama unafahamu chochote kuhusu hilo, basi utatuambia hapo kwenye comment section kipi ambacho pia unahisi. Na nikuletee hapa maoni ya wachambuzi mbalimbali wa soka. Mchambuzi nguli nchini Tanzania Anayefahamika kwa jina la Privadinho amesema kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha akionyesha kwamba posti ya Simba na ya kumuaga Bernard Morrison, na akasema Simba imempa Bernard Morrison mapumziko mpaka mwisho wa msimu, lakini kwenye barua wamesema wanamshukuru kwa mchango wake kwa kipindi alichohudumu, pia inamtakia kila la heri kwenye mapumziko na maisha yake ya soka hapo baadaye. Ni kusema nini eti? Kwa maana yake ni kwamba bado hata wachambuzi wenyewe wa soka wanaona kwamba bado kuna utata juu ya hichi ambacho kinaendelea katika mitaa ya Msimbazi na mchezaji wao Bernard Morrison. Na wengine wamekuwa wakitoa hisia zao wakisema ya kwamba huenda Simba imejifunza kutokana na kile ambacho kilitokea mpaka wao wakampata Bernard Morrison akitokea Yanga, kwani kulikuwa kuna utata katika mkataba wake, hivyo wameona wampe mapumziko, kwani wamejiridhisha ya kabisa kwamba huenda Bernard Morrison asiwafae tena, lakini wakivunja mkataba itawagharimu, hivyo wameona wakae naye mezani na kumalizana naye kiutu uzima, kitu ambacho kinatengeneza mazingira mazuri kwa klabu pamoja na wachezaji, kwani wakimalizana vizuri basi hakuna atakayemshtaki mwenzie wala atakayekuwa na kinyongo na mwenzie. Na tumeona pia Bernard Morrison mwenyewe amekuwa hana kinyongo, kwani hata posti zake katika ukurasa wake wa Instagram zinaonesha kabisa kwamba yeye hana kinyongo. Na kupitia pia ukurasa wake wa Instagram Bernard Morrison mwenyewe ameandika, ameposti akisema It's with heavy heart to announce that I will be out of the remainder of the season due to family issues that are beyond my control and might affect my performance for the team if I represent the club. A lot needs to be said about it. I can only wish the club the best of luck in our remaining games. I hope and pray I get this resolved as soon as possible so that I can join the team back. Anasema kwa tafsiri ya haraka isiyo rasmi, anasema kwamba anapata moyo mzito kutangaza ya kwamba atakuwa nje ya msimu huu uliobaki akishughulikia matatizo ya kifamilia ambayo yako nje ya uwezo wake na huenda ikaathiri performance yake uwanjani endapo ataiwakilisha klabu. Ni mengi ambayo yanatakiwa kusemwa, lakini kwa sasa anaiombea tu klabu hiyo iendelee vizuri na ifanye vizuri katika michezo iliyobaki. Anadhani na anatumaini na anaomba ya kwamba mambo yake yaende vizuri na yamalizike salama kadri muda utakavyozidi kwenda, ili arudi kujiunga tena na timu yake. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison, na tumeona hapa CEO wa Simba Barbara Gonzalez amecomment hapa akisema one team one dream, na hiyo inaonyesha ni namna gani Simba na Bernard Morrison wameachana katika mazingira ambayo ni mazuri. Kingine ambacho kimeleta utata, Haji Manara, Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ambayo kidogo imeleta utata. Ameposti picha ya Bernard Morrison ambayo aliweka katika Insta story yake akionyesha katuni ambayo inaaga lakini ikiwa ni nyekundu na imevaa jezi namba 3 ambayo alikuwa akiitumikia katika klabu hiyo ya Simba. Anasema kila laheri huko uendako. Kwa taarifa nilizozipata mida hii najulishwa kuwa anaelekea klabu kubwa barani Afrika. Sijajua ni timu gani, ila najua ni klabu kubwa ya kisawasawa ndani ya kontinento hili kubwa. Lecturer Bernard Morrison, insha Allah utapata university ya kweli very soon, ila chonde chonde huko uendako. Tabia tumia za Hersi Said, busara tumia za Sendho Mbata, na maarifa tumia ya Bugatti. Zako mwenyewe ziache ulipotoka. Huo ni ujumbe wa Haji Manara akionyesha ya kwamba Bernard Morrison kuna klabu kubwa sana hapa barani Afrika ambayo anaelekea. Ni klabu gani hiyo? Kaa karibu na Malecom na tutakuletea habari kadri zitakavyokuwa zinajiri. Na wengi wanadai kwamba huenda Bernard Morrison anataka kurudi Yanga. Hivyo kama tutapata habari yoyote kuhusiana na hilo, basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kupata taarifa hii, kwani tunakushauri ubonyeze alama ya kusubscribe hapo na kubofya alama ya kengele ili kila